Assalamu alaikum Sheikh Abbas, mimi naitwa Sef Kisauji wa Babloom Taarab, nimepewa namba yako leo.
Ndiyo, mimi hupata kukusikia kwamba ni kiongozi wa bendi ya Babloom miaka hiyo ya nyuma kabisa. Kuna kijana anaitwa Huseni, ameishi sana Dar es Salaam. Familia yangu ni mdogo wangu, na alikuwa mfuasi sana wa mambo ya muziki wa taarabu mpaka akawa mwanamuziki pia. Na mimi nipo ndugu yangu, niko zangu Kigali, niko katika maisha ya ukimbizi. Shukrani sana bana.
Okay, nimefurahi sana kuchati na wewe na kukupata, maana nimehangaika miaka mingi. Ukinielezea kuhusu historia ya nyimbo ya Asu kwa ufupi, kwa sababu kama ni haki yako inatakiwa tukutaje, japokuwa hiyo okay, imempa jina, imempa umaarufu Misambano, ni haki yake, labda Mungu ndo alipanga kweli, lakini ukweli ubaki pale pale. Kama utakuwa nayo ile Asu ya zamani ulioimba ya kwako we mwenyewe original, nitafurahi kweli kweli kuipata.
Nihurumie Asu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Hapa kuna sehemu nilikuwa nimealikwa hapa hapa Kigali hapa, ndio nikabidi niitishe wanamuziki wangu kutoka Burundi wakapanda hapa Kigali hapo. Hapo tulikuwa kwenye burudani hapo, tulikuwa tunaburudisha kina mama fulani ambao walikuwa wametualika.
Nasema haya, nipe maelezo kwa hiyo ulionitumia, yani ndio yenyewe original au ni vipi, au kuna maelezo mengine yoyote?
Hiyo ndio Asu original ya kwanza, toleo la kwanza mwaka 1989, ndiyo hiyo imetoka kwenye kikundi cha Shani Music Club. Kwa ufupi, Asu ni nyimbo yangu, mimi ndio mtunzi wa nyimbo ya Asu. Maana ya kitambo sana, kitambo sana nipewe kwenye Shani. Ndio tatizo kusema hichi kitu utambatizaji kama iwe ya Misambano, kwa sababu kwanza nyimbo yenyewe inamshinda umri wake kwenye sanaa. Historia haikubali kwamba baba hawe mtoto alafu mtoto awe baba, haiwezekani. Hata kama utapewa jina la baba, lakini utabakia kuwa mtoto, si ndio? Asu kwa urefu wake anaitwa Asumini. Kwa hiyo mimi muda mrefu katika usanii wangu nilikuwa nataka kujaribu kutaka kutia jina la mtu kwenye nyimbo za taarabu, kwa sababu utakumbuka au utavuta picha yote kuanzia huko nyuma, hakuna mtu alikuwa anamuimba. Naweza nikasema kama mimi ndio nilikuwa wa kwanza, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu na mimi niingize kitu changu kipya katika kumbukumbu ya taarabu. Hata hapo nitakapokuwa mzee nikiulizwa ulifanya nini kwenye taarabu, niseme mimi nilikuwa wa kwanza kuingiza jina kwenye nyimbo za taarabu, kwa sababu taarabu tulikuwa na taratibu za kuimba la Azizi, Mohibu, yani yale majina ya sifa zile. Lakini mimi nikapenda kuwa niweze kutunga nyimbo nimtaje mtu kwa jina. Historia inaendelea. Sasa ndio nilipotunga Asu ya Asu. Asu sasa nikatoa nyimbo Asu, nihurumie Asu wangu. Hiyo nyimbo ya Asu aliyeipeleka huko ni yule kijana anaitwa Yusuf. Sisi kwa tunamuita Yusuf Balo. Mlipofanya rekodi mkaamua Misambano ndio arekodi, naye akawa ametoa nyimbo yake. Ndivyo nilivyoipokea. Sijui ni kweli au ni uongo, lakini kwa hiyo kwa ufupi sina matatizo na Misambano. Misambano yeye kama imekuwa ndo bahati yake hiyo, Asu imuinue, haya aendeleze shughuli yake, kwa sababu yule kijana ni kijana wa nyumbani, alafu tena mwanafunzi wangu huyo.
Okay brother, nimekuelewa, nimekusikia vizuri, na wala hakuna kulaumiana wala kukosoana. Ni vitu mimi, wewe kwangu ni fahari, kwa sababu mimi nina bendi, na kwanza hata bendi yetu sisi imejulikana baada ya kuimba Asu kwa kujua katunga Misambano. Kwa hiyo mimi lazima nikupe heshima kubwa sana, yaani ile credit yako wewe kwangu mimi ni kubwa kuliko unavyofikiria. Pengine hivi anavyoficha kuto kusema ukweli mtunzi wa hii nyimbo ni Abasi, inamdhuru kimaisha, kwa sababu huwezi kuwa unatumia jasho la mtu basi haumpi pesa, mpe ile credit, ile thamani yake, mtunzi ni fulani. Popote unapokwenda kuperform au kuhojiwa, sema ukweli. Haya ni maisha tunaishi tu mara moja, tutaviacha vitu vyote hivi, sio? Alafu samani uliokuwa naye sasa hivi, mama wa nyumba, ndio huyo Asu mwenyewe au Asu yuko wapi labda? Au pia ningelijua hilo ningefurahi zaidi.
Hapana, sasa hivi nina mke mwingine kabisa. Asu tumeachana 1993. 93 mimi na Asu tulikuwa tumeshaachana lote kabisa, lakini Asu yuko Bujumbura. Kitu na hakiki nahakikisha tu Asu ni nyimbo yangu mwenyewe kabisa. Unasikia bana? Nyimbo yangu mwenyewe kabisa. Hiyo nimeitoa kipindi tumeachana na Asu kabisa, niko nambembeleza arejee, arudi nyumbani. Ndio nikaitoa hiyo Asu, na kweli Asu imevuma hiyo nyimbo Burundi. Aha, mpaka Asu mwenyewe akarejea, akarudia kwa nyumbani, na mpaka mwaka 90 na ngapi hivi tukazaa mtoto mwingine wetu wa pili, ndio tumeachana sasa lote. Naam, kusikana na nyimbo ya Itakuwaje Kutupenda Wawili, hiyo sijui, kwa sababu walipofungua bendi yao ya Super Democracy ndio walitoka na hiyo nyimbo, na nyimbo zao nyingine nyingine wanazo nyingi nyingi tu. Sasa sikujua watunzi walikuwa ni akina nani hapo kabisa, nitakuwa nimesema uongo, sijui kabisa. Nimeona vitu vyako yani, naona nyie taarabu kabisa mmeitupilia mbali. Taarabu mmeacha, lakini ndio dunia inakwenda hivyo hivyo. Naona hiyo sehemu unayofanyia kazi inaendana na hiyo miziki baba, lakini huwa mnapata muda wa kupiga taarabu hapo hao.
Anyway, sisi pia tupo, lakini sasa hivi nimejibase zaidi kwenye mahoteli ya kitalii. Naimba taarabu, lakini sana tunaimba kopi, nyimbo za Kizungu, za Kichina, Kijapani tunaimba, lakini taarabu zetu pia tunaziendeleza. Na ilitokea kidogo katika hao waandishi wanaonihoji walilalamika kwamba hata ile quality tuliorekodi kipindi kile ameimba Misambano, pia quality na sasa hivi wajua mitambo mikubwa zaidi,
Nihurumie Asua, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
wakasema tuirudie tena. Sasa last 2 months nimeirudia, lakini ndio hivyo Abduli sasa tulipenda airudie yeye, lakini sasa tena na yeye amekuwa tena mjuaji, hataki ushirikiano, anawafokea watu wengine wakiimba kopi hiyo nyimbo ya Asu, anawatukana. Sasa hata mimi mwenyewe pia alishawahi kunitolea maneno kwamba eti mimi nawalea watoto wanatumia nyimbo yake kwa wao kuimba mahali kutunzwa pesa. Sasa nikamwambia Misambano, hata wewe mwenyewe sio ya kwako, au mbona sisi tunaimba nyimbo za Kizungu, za Kihindi, za Kiarabu? Nyimbo ikiimbwa na mwenzako ni sifa kwako. Sasa wewe hii nyimbo sio yako, wewe uliimba tu, lakini mtunzi mwenyewe sisi tunamjua, tumenyamaza kimya kusudi na wewe upate riziki, kwa sababu Mungu amekuandikia hivyo. Sasa ukiwa sasa na wewe pia unawazuia na wenzako pia wasifanye kupata riziki na wala hawarekodi, basi hufanyi vizuri. Kwa hiyo vile waandishi walikuwa wanataka sisi lazima tuiweke kwenye quality ya studio za kisasa, tukafanya hivyo. Nitakurushia uisikilize, tumeiboresha. Mimi nashukuru nyumbani sasa hivi nina home studio, lakini kwa ajili yangu mimi tu, sio biashara. Kwa hiyo naboresha nyimbo zetu nyingi sana za Bablumu, nitakurushia rushia usikilize. Ukijisikia pia ndugu yangu Abasi una nyimbo labda unataka tuzitoe, unaweza tukawasiliana ukarusha vipande au nini, tukatengeneza biti zikaruka, tukaweka jina lako. Ndio tunakuwa watu wazima tena, tuache historia, watoto wetu wajukuu waje wajue tumefanya nini, kwa sababu kufanya hizi kazi zinatoka moyoni. Kama mimi nafikiri niko kama wewe, pesa inakuja ni majaliwa Mungu apange. Unaweza kuimba kuliko chiriku na usipate pesa. Wengine wanaimba matakataka wanakuwa mamilionea. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Asu usifoke, tusifokeane mu baby, mu baby, mu baby. Ujue I love you. Yani Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele. Asu, roho ingekuwa nguo ningekuwa zima.
لبيك.
Univae halali yako mimi, univue nigaragaze, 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 kufa kuzikana naamini mimi na wewe hadi milele.
Naam, nimesikia kabisa, mmezidi kuipodoa zaidi. Kwa mimi sioni tatizo wala kasoro ndani yake, naona tu kuna vitu vinazidi kuendelea kupambwa, yani bi harusi anazidi kupodolewa yani. Yani nyimbo inazidi kupodolewa. Hamna shaka prema, bila takieni tu kila la kheri, na wala sina lawama, kwa sababu wakulaumiwa ni mtu ambaye aliyeileta alafu akasema ni yake. Hilo ndio tatizo tu, sababu kuna kipindi ilifika mimi nimeongea na Misambano, namwambia Misambano, mbona nyimbo yangu imekuwa kama Cantique de Cantique? Alisema hapana, achana na hayo mambo, mimi nitashughulikia. Basi nikamwachia hivyo. Haya bana, na mimi vile vile niko najipanga kutazama nyimbo, baadhi ya nyimbo fulani fulani zenye ninaweza nikakuagizia ukasikiliza. Kama utakuwa na fikra kunikosoa utanikosoa, au kama utataka kuniunga mkono utaniunga mkono inshallah.
Mimi kwangu nasikia fahari kuona kwamba sasa hivi tunaanza kuchati wenyewe, yani kuna mambo fulani tutasaidizana, sababu kuna kipindi fulani mimi nitaka kuja Tanzania nikachukua nani titre de voyage hapa Rwanda, lakini kakubaliwa kulipa visa, kalipa visa, lakini kupewa visa ikawa ngumu. Nikamwambia Misambano, fanya nguvu zote nije huko, nitoke hapo ukimbizini. Alishindwa kwa hiyo ilikuwa shida ni hiyo tu. Ningebahatika kuingia tungeshirikiana sana inshallah, lakini sasa yote mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, mambo yote ni ya Mungu. Na nyimbo yangu moja ni mambo yote ni ya Mungu, hebu nitakutumia uisikilize. Inshallah, usijali, tuko pamoja inshallah.
Afan alaik.
Karkiti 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 katika.